Sehemu yetu ya tatu kwenye tutamalizia inasema hivi: mtu yeyote ambaye ameweka neno la Mungu nyuma, vitu vingine vya tatu ambavyo vitazaliwa ndani yake ni kuona msaada yake kwa watu anayowahudumia. Pale sijui Mungu anisaidie, anipe njia ya kupitia. Msaada yetu wakati tunatumikia Yesu, tunafanya utumishi, tunahudumia watu wa Mungu kwa ajili ya Yesu ambaye alituweka kwa kazi yake. Msaada wetu hautokane na watu ambao wako mbele yetu. Wale ambao wako mbele yetu ni watu wa Mungu. Sisi tuko ofisini. Sasa tukitumika, hatuwatumikie wale, tunamtumikia Yesu. Sasa hatuwezi ngoja mshahara yetu kwa wale tusiyewatumikia. Tunangoja mshahara yetu kutoka kwa yule tunayemtumikia ambaye ni Yesu. Nisikilize, itakusaidia. Kuna tofauti katikati ya huduma na utumishi. Elewa mambo haya. Huduma ni kile unawekwa ndani ili uwaletea watu. Ndiyo ndani yako kukiweka wekwa huduma ya uchungaji, Mungu ameweka ndani yako huduma ya uchungaji ili uchunge watu. Wakiweka ndani yako huduma ya kielimu, wameweka ndani yako kusudi ufundishe watu. Sasa utumishi ni muda wako, ni siku zako, ni wakati yako, miaka yako, ni muda wako wote ambao unatumia kwa kuhudumia. Ile ndio utumishi. Ile muda unatumia, siku unazozitumia, wiki unazozitumia, miezi unayoitumia, miaka unayozitumia kwa ajili ya kuhudumia watu wa Mungu kwa utumishi walioweka ndani yako. Hiyo ndio kwa huduma walioweka ndani yako, hiyo ndio wanaita utumishi. Lakini huduma ni kitu kile ambacho wanaweka ndani yako kusudi ukae. Huduma ni jina ya office. Sasa kile ambacho wanaweka ndani ya ofisi yako kuwaletea watu ndio huduma wako, na jina ofisi yako inaenda na huduma wako. Kama uko pastoral ministry yako, kama uko mchungaji, kuita wewe mchungaji, jina hiyo inatokana na uchungaji uliomo ndani mwako. Yaani jina ya ofisi yako inawekwa sawa sawa na jina ya kitu kilichoko ndani mwako kwa ajili ya watu wa Mungu. Sasa utumishi ni muda na wakati na saa na wiki na mwezi na miaka unatumia kwa ajili ya kufanya huduma wako, kuhudumia watu wa Mungu. Sasa Mungu hakulipa kwa huduma, lakini anakulipa kwa utumishi. Ai. Basi acha tuishie kwanza pale kidogo, tuende moja kwa moja kwa pointi yetu, tusiende kule kote. Sasa angalia, unapohudumia watu wa Mungu, muda unatumia ni kutumikia Yesu. Unahudumia watu wa Mungu, unatumikia Yesu. Sababu Yesu aliweka ndani yako kile ambacho uko na kituma na kuiweka ndani ya wale watu. Sasa wewe unabaki katikati. Wakati unaweka yenye ilikuwa ndani yako ndani ya watu wa Mungu, inaonesha unamtumikia Yesu. Sasa usiangalilia kwa wale watu kama watakurudishia nini kwa kazi unafanya. Angalilia Yesu kama atakuletea nini kufuatana kazi ulifanyia watu wake. Na usisahau ya kwamba na wewe uko mtu wa Yesu. Alafu unapotumika unajihudumia wewe na unahudumia pia watu wa Mungu. Sasa ndani ya mambo haya, utumishi unaofanya lazima Yesu akupe msaada, Yesu akupe mshahara. Sasa ukiona mtu yeyote ambaye anaanza kuona msaada yake ndani yenu ambao muko mbele zake, mjue kwamba amepotoshwa. Kwa mfano, picha yangu hii mtu akinunua akiweka nyumbani mwake, shetani hata msumbua.
Tayari anaanza ona msaada yake ndani yenu. Sasa hii lazima imwambie aenda piga picha pembeni na awaletee. Kwa nini anakemea shetani wakati yeye mwenyewe ni zaidi ya picha yake? Sasa akwambie wewe ndiye uende na picha yake, na yeye iko pale na yeye ni zaidi ya picha yake, lakini yeye mwenyewe anakemea shetani wakati wewe unaenda na picha. Kweli ni kutendeana haki? Hii sio kutendeana haki. Ukiona mambo hivi, toweka. Nunua mafuta hiyo, ukipaka hivi itakusaidia. Nunua maji hiyo, ukimimia kunyumba yako, ku gari yako, ukimimia kuchumba chako, ukimimia ku sebuleni yako, shetani hata kusumbua. Hii ni waya waya. Ukiona mtu anafanya hivi, anaanza uza upako, anaanza uza vitu, anaanza fanya kitu ambacho inaweza toa pesa toka kwenu kwake, anaona msaada yake ndani yenu. Oh, mbele yangu watu wako 1000, nitashindwa je kutembeza gari? Inaomba nitembeza gari, watu wako 1000. Watu wako 1000 sio watu wako. Ni Mungu ndiye ataona watu ambao unawachunga ni wengi, alafu sasa hao watu unawatumikia ni wengi, alafu sasa hata nipandishe mshahara yako. Ni mambo ya Mungu. Ni mambo ya boss, ndugu yangu, si mambo yako wewe. Sasa kama uko na watu 1000 unataka gari, sasa ule ambaye ana watu 10, yaani unataka umwambia kwamba yeye na biashara ndogo, wewe ndio una biashara kubwa. Wewe wa 1000 una biashara kubwa, ule wa 10 au 20 ana biashara ndogo. Watoto wa Mungu, ni huzuni kubwa sana. Unaweza sutuka ule ambaye ana watu 20, Mungu anamuona anatumika sana na anapandisha mshahara kuliko wewe ambaye una 1000, sababu anayetulipa ni Mungu. Sasa yeye ndiye anajua kiasi tunatumikia yeye. Yeye ndiye anajua kiasi chetu cha utumishi, sio sisi. Msaada yetu sio ndani ya wale watu. Unaweza kuwa na watu 10, lakini Mungu anapandisha mshahara wako katika ulimwengu wa roho na unaona anakubariki kwa njia nyingine. Unaweza kuwa na watu 10 ambao wasikupe kitu, wakitoa sadaka ni sadaka 100, 200, wakitoa sadaka ni sadaka 1000, sadaka 2000, lakini Mungu anaona, haona ile sadaka zao, sababu sadaka zao maana yake kushukuru Mungu. Katika Biblia ninaona sadaka ya shukrani, sadaka ya 1/10, sadaka ya nini, ya kusaidiana katikati ya wandugu katika kanisa. Nimeona sadaka aina mbalimbali, lakini sijaona sadaka ya kusema ya kwamba sababu mimi nawatumikia ninyi, sasa munitumikia mimi. Ni Mungu aliyeruhusu. Kama Wakristo tuna haki ya kusaidia watumishi. Sasa huyo msaada manake nini? Kwa wale ambao wamehudumiwa, ndani yao sio deni, lakini ndani yao ni jambo la shukrani kwa utumishi ambao watumishi wanafanya kwa ajili yake, katika kitabu cha Wagalatia. Ndiyo maana mtu akishiriki nanyi katika mambo ya kiroho, mshiriki nanyi katika kila tendo njema ya kimwili. Yaani ni jambo la kushukuru kwa kazi ambao watumishi wanafanya. Yaani sadaka yote ya kutolea Mungu ni moyo wa shukrani sababu ya kazi Mungu anafanya, sio deni ndani yako kulipa mtumishi wa Mungu. Hilo jina tuitoshe. Bo kama ilikuwa deni bangesema mwenyewe anahubiri saa fulani, ale Mkristo mulete dola 100 100 100. Mwenyewe anahubiri dakika 10 muleta dola 10 10. Singe kama ilikuwa deni ingekuwa vile. Lakini ni shukrani kufatana moyo wako. Haihesabika kama deni juu yako. Ndio maana lazima tutoe sadaka kwa moyo, ni kushukuru Mungu kwa mambo mazuri Mungu ametutendea kupitia watumishi. Ikuwe ndio vile kanisa la Bwana, itakuwa vizuri sana. Sasa pointi yangu ni nini? Tunapotumikia Mungu, unaweza kuwa na watu 10 ambao hawana uweza wa kukusaidia, lakini Mungu anaona kazi uko nafanya, anakuletea pesa kwa njia ingine, anakubariki na vitu kwa njia ingine, anaacha wale watu 10 ambao uko na hudumia, lakini anatoa mshahara wako kutoka kote yake ye Mungu toka mbinguni kwa njia ya watu wote ambao anataka kuwatumia kwa ajili ya kulipa kwa kazi ambayo uko nafanya. Ndio maana utakuta huko tuna watu 10, lakini maisha huko naishi ni vizuri kuliko mwenye ana watu 200 mbele yake. Sababu gani? Sababu Mungu anajua kiasi cha kazi ambacho uko nafanya. Mungu anajua mawazo yako ambayo uko nafanya naye kazi, na Mungu anajua ya kwamba hauweke mafikiri juu ya hawa watu, unanitumikia na unajua ni mimi nitakaye kulipa. Pale Mungu anakulipa kwa njia yoyote. Unaweza ona uko natumikia watu ambao unawahudumia hata hawana kitu ya kukusaidia, lakini wale wengine usiyewahudumia ndio wako wanakusaidia. Sasa unafikiri wako wanakusaidia juu wanakupenda, wanakusaidia sababu ni Mungu anakulipa kupitia wale kwa kazi unafanyia wale ambao uko nao 10. Haleluya! Kwa hiyo ukisoma katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura 4 mistari ya kwanza, Paulo anasema hivi, Wakorintho wa kwanza sura 4 mistari ya kwanza hadi 2, Biblia anasema hivi: mtu atuhesabu hivi kuwa tu watumishi wa Kristo na mawakili wa siri ya Mungu. Mbili nasema hapo tena inayohitajiwa katika mawakili ndiyo mtu aonekane kuwa mwaminifu. Kwetu Mungu anataka tu tuwe waaminifu kwa kazi yake. Yaani ile ambayo alitaka tufanye, tuifanye kwa ujasiri, tuifanye kwa uaminifu wowote. Sasa yeye ambaye tunamwakilisha sisi ni wa Mungu ndio angejitumikia, lakini siri ya neno lake ameweka ndani yetu, ametufanyia neema ya kusimama nafasi yake kwa watu wake. Katika zamu yetu tuwe tu waaminifu na atatulipa kwa wakati wake, sababu yeye ndiye bosi wetu. Kwa hiyo ukiona mtu anaona msaada wake ndani yako au ndani yenu na anawadai sana kusudi mupate kulipa, mpate kuleta pesa, mpate kuleta nini, ana dalili ya kuanguka, ana dalili ya kwamba anaanza kuona msaada yake ndani yenu na tayari anataka kuwapotosha. Uwe mwangalifu, sababu mambo hivi hayastahili kufanyika. Na wewe mtumishi wa Mungu usifanye tabia vile, sababu sisi tuko wakilishi tu wa Mungu katika siri yake ya neno lake. Sasa yanayotubidi kufanya ni kukua tu waaminifu, tufanye kazi zetu kwa ujasiri na utakatifu wote na maelekezo yote ambayo Mungu alitupatia. Sasa yeye atatulipa kwa wakati wake. Sasa hiyo vitu vitatu ya kujihubiri na kujisifu na kuona msaada yako ndani ya watu inatokana nini? Mtu anafikiri hata kama akifanya nini, Mungu anamupenda sana sababu anabeba Biblia, sababu ni mtumishi wa Mungu. Hapana, Mungu anapenda sana neno lake. Kwa hiyo ukitii sana neno la Mungu, Mungu atakufungua macho, na hakuna siku utajihubiri kwa watu, hakuna siku utajisifu kwa watu juu ya watu wa Mungu, na hakuna siku utaona msaada wako ndani ya watu, sababu Mungu aliyekuweka shambani lazima atakulipa kwa wakati wake. Kwa hiyo vitu hivi vitatu havistahili kufanyika katika kanisa la Bwana au katika utakatifu wetu au katika huduma wetu au katika Ukristo wetu au katika utumishi wetu. Hivi vitu havitakiwa kufanyika katika hali ya baba mlezi kwa mwana ambayo iko na mulea. Kwa hiyo baba mlezi, hivi vitu ukiona vinaendelea, kuwa mwangalifu, sababu kuna shida hapo, kuna njia inataka kujifungua kwa upotevu. Ndiyo maana mambo haya matatu ni mambo ya kuchukua tahadhari kwa ajili yake, tusije tukaingia ndani. Lazima baba mlezi asifikie pale, sababu tunahubiri Yesu. Upako ni ya watu, sio yetu ambayo tunahubiri nayo, na pia msaada yetu unatoka kwa yule aliyetutuma kwa kazi. Mungu akubariki. Mimi ni ndugu wako Kefa. Kila siku tunaendelea hapa, mwishoni tutamaliza tena kwa ajili ya baraka tunatosha kwa watumishi wa Mungu, na ule mtumishi wa Mungu anapata msaada wapi, analipwa na nani? Haya mambo tutatafsiria mwisho pale tutakuwa tumemaliza kipindi kile au kipengele kile cha baba mlezi ya tano yote. Ya kwanza tulisema ni kazi yake ni nini na utumishi ulitokea wapi. Ya pili tulikuonesha kama mtu mmoja anastahili kuwa na watumishi wangapi, na watatu tunakuonesha leo vitu ambavyo havistahili baba mlezi afanye, na ukiona mambo haya unastahili kukuwa mwangalifu ili usije ukapotoshwe. Na mambo ya nne na ya tano tutachanga nafasi moja ambayo itakuwa baraka tunatosha ndani ya mtumishi wa Mungu, na pia analipwa na nani. Ndugu yako Kefa tena kutoka nchi ya Norway hapa kusiti ya Stavanger. Basi Mungu wangu na akubariki. Amen.